Harambee! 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 Wacha mimi nimalizie kwa kusema hivi. Sawa sawa. Sawa sawa. Mnajua huyu mtu ya kitendawili ameanza ile ukora yake. Si mumesikia amesema sijui nini IEBC. Amesema sijui nini register. Amesema sijui nini Chebukati. Nishamwambia bwana Kitendawili, my friend, wewe haushindani na Chebukati, haushindani na IEBC, unashindana na huyu hustler. Wacha kulukumba lukumba, wacha ukora. Tarehe 9 mwezi wa 8 Wakenya watapiga kura, si ndio? Na Wakenya wako tayari, ama nyinyi hamko tayari? Mko tayari? Tarehe 9 mwezi wa 8. So bwana Kitendawili, please usitusumbue. Tunajua ukianza hiyo story yako ni kwa sababu umeona kura haitoshi, unaanza Kiswahili ili ukatae matokeo ya uchaguzi na ili utuletee fujo. Tumempatia ilani huyu bwana Kitendawili na tumemwambia mwaka huu hatuwezi kukuruhusu ung'oe reli. Mwaka huu hakuna kupanga maandamano. Mwaka huu hakuna kujiapisha. Tunakumalizia asubuhi na unaenda nyumbani. Eh, anaenda nyumbani. Ama mnasemaje? Tumumalizie aende nyumbani. Na kama ako na shida ya usafiri, tuko na wheelbarrow ile ya mguu kubwa. Tunamweka juu na mzigo yake mpaka Bondo. Tafadhali mkubali huyu mzee tumpeleke nyumbani. Kwanza mi nataka niwaulize, si huyu mtu ametusumbua sana? Alisumbua Moi mpaka karibu apindue serikali ya Moi. Akakuja akahangaisha Kibaki, mara anamuuliza carpet, mara anamuuliza sijui choo, mara sijui anamuuliza nini. Ndio huyo amekuja kuzungusha Uhuru Kenyatta. Mpaka leo Uhuru hajielewi, anaanza kugombana na sisi. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Si huyu Kitendawili amehangaisha Uhuru Kenyatta mpaka bei ya mbolea imetoka 2000 imefika 7000. Bei ya unga imetoka 90,000 90 shillings imefika 230 shillings. Ni kweli ama si kweli? Mpaka leo Uhuru Kenyatta hajui ni nani rafiki yake, ni nani si rafiki yake. Si mnaona hata Uhuru Kenyatta anajaribu kulima mimi. Sasa mimi nauliza Uhuru Kenyatta, wewe unanidai nini my friend? Wakati ulikuwa unataka mtu ya kusimama na wewe, mimi nilisimama na wewe. Usi confuse. Nafikiri Uhuru Kenyatta anatu confuse na kitendawili. Ama huyo kitendawili, bwana Uhuru Kenyatta, huyo kitendawili unamsupport leo, hajawahi kukupigia kura hata siku moja. Hajawahi kukufanyia kampeni hata siku moja. Huyo kitendawili unamuunga mkono leo ni ule alisema wewe na mimi tupelekwe Hague. Ama namna gani? Si ni kweli? Si unaona hii kitendawili si ametuletea hasara? Imagine ule Uhuru tulimpigia kura, saa hii hajielewi. Hajui nani rafiki yake, hajui nani sio rafiki yake. Sasa niliona jana anajaribu kusema, oh, William Ruto, William Ruto. Sasa mimi namuuliza, my friend Mr. President, please. Mimi sishindani na wewe. Kwani mimi nashindana na Uhuru Kenyatta? Si siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anatuhitaji, tulisimama na yeye. Tukampigia kura 2013, tukampigia kura 2017. Sasa anatuuliza nini? Na si yeye ni mtu ya kwenda nyumbani? Namwambia bwana rais, please, kuwa muungwana bwana, na ukuwe pia na shukurani. Tulisimama na wewe. Huyo kitendawili unatusukumia saa hizi, hajawahi kukupigia kura, hajawahi kukusupport mahali.